Mara nyingi tumekuwa tukisikia Baba Askofu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Western Tanganyika akizungumzia kuhusu uwekezaji hasa kwenye kilimo, na hapa leo tumefanikiwa kufika katika shamba lake mojawapo ambalo limepanda alizeti na kuja kuangalia namna anavyopanda alizeti na namna gani amepewa maelekezo kuhusu alizeti, anavuna baada ya muda gani.
Asante sana ndugu mwandishi na ndugu watazamaji. Hapa ni katika moja kati ya mashamba yangu ya kilimo, na hapa ni uwekezaji wa kilimo cha alizeti ambacho kipo katika kijiji cha Kanazi hapa na eneo la Ngaranganza, halmashauri ya Kasulu mjini. Ni shamba linalokadiriwa ukubwa wa ekari 5.5 ambazo lina alizeti mzuri kama hivi mnavyoziona zinapendeza. Nashukuru Mungu, nashukuru kwa kazi ya uwekezaji inaendelea vizuri. Na kwa kawaida alizeti hizi zinatazamiwa kuchukua miezi 3 ndipo zitaweza zikavunwa. Kwa hivyo nashukuru sana, na kama ulivyosema ni kweli kwamba moja ya ajenda yangu kila wakati ni kuhamasisha swala zima la kilimo pamoja na uwekezaji.
Ndio.
Na mimi pia nawekeza katika mambo mbalimbali, kiwemo hii alizeti leo, siku nyingine tutapeleka kwenye michikichi, na sasa pia nimeanza kilimo cha kahawa ambazo zinatolewa hapa Kasulu sasa, na mambo mengine ambayo tunayafanya. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba bado nina imani na ninaamini kwamba tukiweka katika vitendo masuala haya ya kilimo na uwekezaji, nadhani tutaboresha maisha yetu pia.
Ndio.
Lakini pia kama mnavyojua, alizeti ni moja ya mazao au mafuta ambayo sasa hivi yanaelezwa sana kwamba ni bora zaidi kulinganisha na mengine. Yanaondoa matatizo ya magonjwa na hivyo, kwa hiyo watu wanayatumia sana na yamekuwa yakihamasishwa. Na hata ukiangalia sasa hivi Kasulu kwetu hapa hayakuwepo, sasa kuna mashine za kutosha za watu kutengeneza mafuta ya alizeti. Kwa hiyo na mimi nina imani kwamba kupitia zao hili basi mambo yakienda vizuri na hizi mvua zinazoendelea mzuri, tapata mazao mazuri, tavuna, tauza. Lakini kuna mazao ya product zingine za humu ndani ambazo zinabaki zinafaa kwa kilimo au kwa mifugo. Mimi na mifugo pia, nguruwe na vingineo. Kwa hiyo hapa hakuna kitakachobaki. Unaona, alizeti zitafanya kazi yake, lakini zinazobaki pia vitatumika kwa shughuli zingine. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hiyo ndio hali halisi ya shamba langu hili hapa Kanazi Ngarangaza.
Tumeona katika mazungumzo yako na hotuba zako mara nyingi umekuwa ukizungumzia kuhusu uwekezaji na uinjilisti na kuhusu maendeleo, na ningependa kujua wazo lako yani lilikujaje mpaka ukawa unahamasisha kuhusu uwekezaji katika kilimo, yani wazo lako lilianzia wapi?
Ziko namna nyingi za kuzungumzia mawazo haya. Jambo la kwanza, kilimo kilianzishwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Mungu mwenyewe ni mkulima, Mungu. Kazi ya kwanza ambayo Mungu alifanya baada ya kuumba mwanadamu, tunaambiwa akatengeneza bustani ya Edeni, pakawa sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo bustani ile ni mfano halisi wa kilimo. Lakini pia mkoa wetu wa Kigoma na wilaya yetu ya Kasulu, asilimia kubwa tunaishi kwa kutegemea kilimo kwa asilimia kubwa. Na ni kati ya mikoa ambayo inatoa mazao ya kutosha kulisha nchi yetu, na ile ambayo inafahamika nchi yetu na hata nchi za jirani zetu hapo kama Burundi na sehemu zinginezo na Rwanda na mahali pengine. Lakini la tatu, serikali miaka ya karibuni imefanya mageuzi makubwa ya mambo ya kilimo. Kumekuwepo na upatikanaji wa pembejeo za kutosha, mbolea za ruzuku, lakini pia hata bei ya mazao.
Ndio. Ndio.
Huko nyuma serikali ilijiingiza kuwekea watu bei na hivyo bei elekezi, lakini baadaye akasema kilimo kibaki soko huria. Kwa mimi najipangia bei, mtu anakuja tunaelewana, ile ninaona inanifaa natengeneza. Kwa maana nyingine kusema hivyo namaanisha mageuzi yaliyofanywa na serikali kwa kilimo pia yamenivutia na mimi kuona kwamba kuna faida katika kilimo. Pamoja na shughuli zangu ninazozifanya za kila siku za kufanya kazi kanisani, lakini napata muda pia kutenga kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo hamasa yangu imetokana na mazingira hayo ambayo kwa sasa tunayo. Na si mimi tu, ni imani yangu kwamba kila mkulima aliyepo anaweza akasema jinsi gani anavyopata faida kupitia kilimo kulingana na mageuzi ambayo serikali imeyafanya katika mazingira ya kilimo.
Umewekeza kupitia kilimo, unashika jembe mwenyewe au kuna namna unavyofanya kuendesha hii namna ya uwekezaji?
Mkulima ni mtu anayejishughulisha na kilimo.
Ndio.
Na kujishughulisha na kilimo kuna maana nyingi.
Inawezekana mwenyewe ukapata muda wa kwenda kushika jembe ukalima.
Ndio.
Lakini pia kwa mfano unavyoona hapa nimekuambia kuna eka 5 na zaidi. Sidhani kama naweza nikapata muda wa kutosha sana kulima hizo eka 5, niendane na muda ulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikitumia sehemu ya mapato yangu alafu kuomba watu wanifanyie kazi ya kilimo hapa mahali. Lakini mimi ninachokifanya mwenyewe ni kufanya ufuatiliaji. Muda wenyewe wa kufuatilia ninapata, wa kuja kukagua kazi inavyokwenda napata. Lakini kwamba naweza nikatumia muda wa kuja kulima na kushika jembe, hapana, na natumia fedha kuwalipa watu.
Namna unavyofuatilia, labda unakuja baada ya wiki au baada ya mwezi au unakuja siku ngapi ndani ya mwaka, au umepangaje ratiba zako kwa ajili ya kutembelea uwekezaji wako wa kupitia kilimo hiki ambacho umekifanya cha alizeti?
Kwa kawaida huwa kwanza kwa kazi za kawaida ninapokuwa ofisini, ratiba zetu za kazi huwa zinaisha saa 9:30. Na ukiangalia kutoka hapa tulipo mpaka Kasulu ni sehemu ni jirani sana. Kwa hiyo napata muda wa kufika mara kwa mara. Inawezekana nisifike labda siku moja, baada ya siku moja nikaje, siku mbili, lakini siwezi kuchukua muda mrefu na wiki haiwezi kuisha kabla sijafika kwenye sehemu zangu za kilimo. Kwa kweli, katika hilo wenyewe lazima niseme kweli, najaribu sana kufuatilia na inanisaidia kujua mambo yanavyokwenda.
Ndio.
Sababu wakati mwingine ukimwachia mtu kazi, katika Biblia tunasoma mtu mmoja alipangisha shamba akaondoka, akawaachia watu wanafanya kilimo, alafu aliporudi wengine wakaanza kugawana lile shamba, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafuatilia, ninakuja mara kwa mara kuja kuangalia shughuli zangu hapa shambani.
Unatuambia tuwekeze na watu wengine pia unawahamasisha kuhusu kuwekeza. Je, na yule mtu mwenye kipato cha chini kwamba anajihisi kwamba ana kipato cha chini anaweza kuwekeza hii?
Kwanza nirudie tena kusema, nimesema sehemu kubwa ya Watanzania na Wanakasulu ni wakulima. Hilo lazima tukubaliane. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba watu wanalima na kuna uhakika na nina uhakika kuna watu wanalima zaidi ya eka hizi 5 za kwangu mimi.
Ndio.
Wapo.
Ndio.
Wapo, kuna watu wana eka 50, watu eka 100, na hata mashamba ninunua kwa watu. Kwa hiyo ni kwamba watu wana nini? Wana maeneo. Kwa hiyo wakulima wa Tanzania ni wakulima, Wanakasulu ni wakulima, wanalima. Kwa hiyo sina mashaka katika hilo. Si swala tu la kutegemea kipato, lakini ni sehemu ya kazi ya maisha ya mtu. Lakini la pili, katika kuwekeza unaweza ukaanza kidogo kidogo. Sawa, unaweza kununua nusu eka, umeona? Hata mimi hapa sikununua zote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Nilikuwa nanunua eka moja, baadaye tena naongeza nyingine. Hivyo hivyo ninakwenda na kwenda, mwisho basi mambo yanakwenda. Kwa hiyo sio lazima uanzie eka 20, eka 100, eka ngapi, eka 5, 3, hata robo eka, nusu eka, unaanzia hapo hapo. Mdogo mdogo maisha yanakwenda. Kidogo kidogo.
Ndio.
Ndondo si chururu walisema Waswahili.
Lakini pia tumeambatana na watumishi kutokea ofisi kuu ya Dayosisi ya Western Tanganyika, nao pia watakuwa na machache ya kuzungumza kuhusu uwekezaji wa alizeti katika shamba la Baba Askofu.
Of course, kwa majina anaitwa Musa Msonzera, ni miongoni mwa watumishi wa Dayosisi ya Western Tanganyika. Kwa kweli kuna kitu ambacho tumejifunza hapa baada ya kuja kwenye shamba hili la alizeti. Kuna mambo mengi ambayo mimi kama mimi nimejiuliza kichwani kwamba Baba Askofu anatufundisha katika mambo ya uchumi na maendeleo, ukiachilia mambo ya uongozi na mambo ya kichungaji, lakini ni mtu ambaye ana mwono wa tofauti katika maendeleo. Angalia shamba hili ambalo tunaliona hapa la alizeti, ni kilimo ambacho anakifanya huku yupo kazini anatuhudumia sisi kama watumishi, lakini bado yupo kwenye mashamba. Tunahitaji kubadilika ili tuende tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja au vitatu pindi tutakapokuwa tunapata fursa, kutokana na Baba Askofu anavyofanya hivi. Anatamani na sisi tunatamani tuwe kama yeye, kwa sababu ni mtu ambaye kwetu sisi ndo role model wetu.
Mimi naitwa Mchungaji Sadok Kinyampi,
Yaani ndio kitu ambacho nilichokisoma kwenye ramani nimeshachora survey kabisa.
kasisi kiongozi wa dayosisi. Kumbe nataka nitoe wito kwa wachungaji na watu wengine kwamba tunapofanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, maana yake tunafukuza umasikini, lakini pia tunapata mapato ambayo hata kututosheleza sisi wenyewe.
Milioni 10 kwa siku.
Kumbe Baba Askofu kama baba wa familia ya dayosisi yetu ni mtu ambaye anafundisha kwa vitendo, na ni yeye anawatakia wachungaji wote waweze waishi maisha ya kufanya kazi.
Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Kumbe kufanya kazi kunampa mtu nguvu za kuendelea kutumika, tena kutumika kwa furaha. Na hata baada ya maisha yake ya kupumzika, maisha yanaendelea, anaendelea kufaidi ile kazi yake aliyokuwa anaifanya. Ndugu zangu wachungaji, tusibweteke tukakaa bila kufanya kazi. Kufanya kazi ndio kunaweza kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na kutumika kwa furaha.
Ninaitwa Mchungaji Asheri Mageji, kwa neema ya Mungu, katibu mtendaji wa Dayosisi ya Western Tanganyika.
Mchungaji unaona,
Pata nafasi nyingine kufika mahali ambapo baba askofu wa askofu wetu
sema mimi napata posho inapitiliza, nisiione inapitiliza, nawekeza kwenye nini?
Emmanuel Charles Bwata amewekeza. Hapa tupo kwenye shamba la alizeti, shambani kwake, kitu ambacho kimekuwa cha mafunzo sana kwetu
Saa hizi tuko jioni saa 10 hivi.
Ile wamekwambia mwezi
tuliofika hapa. Mara nyingi tumekuwa tukimsikia akisema habari za wachungaji kufanya kazi.
kweli au
Sasa tukija kuona, sio tu kwamba anatuambia kwa maneno, lakini pia anatuambia kwa vitendo.
Halafu ofisini kwa askofu kushinda niongeze mwaka, ongeza miaka.
Shamba hili ni zuri, ni uwekezaji mzuri unaoonyesha kwamba ni mtu ambaye anatufundisha maisha ya kutumika, kumtumikia Mungu, lakini pia maisha ya kutengeneza mazingira maisha yetu wenyewe
Sasa hata kama angekuongeza minne, umetumika miaka 20 ama miaka 25, akuongeze miwili. Ungefeli katika 25, hii miwili
Hii sera ambayo baba anaizungumzia ya kuwekeza
sasa na baadaye. Ni askofu ambaye amekuja na maono mazuri sana kwa Dayosisi ya Western Tanganyika, kuwatakia wachungaji wote
na kweli yetu amebweteka.
ile
mafanikio. Na hayo mafanikio hayawezi kuja bila kufanya kazi, na yeye mwenyewe ni kielelezo cha kufanya kazi.
kanuni tutumike
Ningetoa mwito kwa wachungaji wote wa Dayosisi ya Western Tanganyika kufanya kazi kwa bidii, kuwekeza, kumtumikia Mungu, lakini pia kuhakikisha kwamba unawekeza ili kuhakikisha kwamba maisha yako yanakuwa ushuhuda katikati ya jamii inayokuzunguka.
maana unaweza ukakaa kwa majuto. Tumika kwa furaha, staafu kwa furaha, ishi kwa furaha, endesha maisha kwa furaha.
Maana mtu akipita kwenye shamba la kwako kama hivi, hata kabla hujasema, hili shamba linasema, linakuwa ushuhuda ya kwamba wewe ni mtu ambaye unajitambua, unaweza kuwaongoza watu wakifika mahali ambapo watafurahia uongozi wa kwako kiroho na kimwili. Nataka nitoe mwito sana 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 kwa kila mchungaji ndani ya dayosisi hii afanye kazi. Sio mchungaji tu, hata watu binafsi wa Kristo wafanye kazi. Kufanya kazi ni kumwakilisha Mungu kwenye kila eneo la maisha yako, kuliko kukaa rezi. Umekaa, wengine anaamka asubuhi anakwenda kijiweni, na huko ndiko kunaanzia vitendo viovu.
Askofu, hakuna
Ningetamani sana kila mtu afanye kazi. Binafsi nimetua moyo na nataka nimpongeze tena na tena askofu wetu Emmanuel Charles Bwata kwa kazi nzuri anayofanya ndani ya dayosisi hii, lakini kwa kuwa kielelezo katika nyanja mbalimbali za kiroho na za kimwili.
kwenye miti sina watu, hata kama nimekuja kusema naona sio kwamba nimezungumzia.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mchungaji Kanoni Laurent Magogwa ni sabini wa kanisa kuu nayemsaidia baba askofu pale kanisa kuu. Kwa kweli ninafurahi kuona shamba la namna hii ambalo baba askofu amelima, na si hili tu, alishatuambia nayo mashamba mengi, lakini pia anapohamasisha sisi wachungaji juu ya kufanya shughuli zetu, maendeleo yetu binafsi na hata maendeleo ya kanisa, tunaona mfano bora. Na mara nyingi amekuwa akifundisha kwamba mchungaji ajiandae kustaafu. Sasa mchungaji, unapoona shamba la namna hii limestawi namna hii, limefanyika namna hii, lazima uwe na bidii kufuata mafundisho na maelekezo ambayo baba askofu anayatoa, na hasa tunayo maisha baada ya huduma. Maisha yanaendelea, maana tuna familia. Kwa hiyo tunapaswa wachungaji tuige mfano huu, tufanye kazi hata kama zote hazitakuwa za kilimo, lakini kila mmoja awe na kazi ambayo anaona ndani yake anajisikia kwamba ana kipawa cha kazi gani. Hiyo itamsaidia, maana leo tupo kazini, lakini kesho kuna kustahafu. Sasa tukisha staafu, kama hatukujijengea mazingira ya kuwa na vitega uchumi au miradi fulani, ndo ile katika kustaafu kwako utajuta kwa nini ulikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kumbe yale majuto yametokana na mawazo yako mwenyewe. Yaani unajitengenezea mazingira ya kujuta badala ya kujitengenezea mazingira ya utumike kwa furaha, ustaafu kwa furaha, uishi kwa furaha. Kwa hiyo mimi ningealika wachungaji wengi katika Western Tanganyika tuige mfano kwa askofu. Anafundisha kwa maneno, lakini pia anafundisha kwa vitendo.